Yes, ibana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV? Huhali gani kabisa? Hapa ni Beyond TV Online kwenye mitambo ya kamera upokevi. Na siku ya leo kabisa, siku ya amazing sana, siku ya kitofauti ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu na BM Dada ambao nakwenda kumuona kwenye jicho la kamera yetu hapa. Labda itakuwa mara kwa kwanza kabisa kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata video zetu kwa wakati. Wajanja nakwambia fanya ufanyavyo, jenga sana, lakini usikosee kuoa. Huyu hapa bado single, kwa hiyo kwa nasi mwanzo mwisho. Habari yako?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mzima kabisa?
Mzima.
Ya, labda itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu hapa. Labda mashabiki wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fati aka Nandi OG.
AKA Nandi OG. Ya, labda tungehitaji kufahamu jina hilo la Nandi OG limekujaje hapo? Tulifahamu kama vile Fati.
Jina la familia kweli ni Fati. Nandi OG ni wajomba zangu ndio walizoea kuniita Nandi tu kwamba nafanana na Nandi. Ndio likasambaa tu hapa mtaani kwetu.
Ya, labda mashabiki wangehitaji kufahamu wewe unajihusisha na masuala gani hapa kwetu nyumbani?
Sina kazi yoyote. Mimi ni mwana location tu pamoja na rafiki yangu.
Yaani wewe ni mwana fashion model.
Yaani mimi ni modo.
Model.
Yeah.
Hivi kazi yako ulianza mwaka gani?
Huu mwaka hivi.
Mwaka.
Yeah.
Labda ni kazi gani ambayo ulikwenda kuifanya ikafikia kutoboa kabisa, ukaona kabisa kwenye mitandao ya kijamii umetrend sana, ni kazi ipi ambayo ulikwenda kuifanya?
Hii ya umodo kwa sababu zamani sikukuwa na kazi yoyote, nilikuwa tu nasoma.
Kwa sasa hivi umeishia wapi? Kwa shule?
Sijamaliza bado nasoma.
Darasa ngapi?
La tatu.
Ya, labda ni tofauti gani ambayo nakwenda kuona kati ya fashion model na mambo ya shule, utofauti gani ambao nakwenda kuona, kwa sababu ni vigumu sana mtu kama vile mwanafunzi kujibezi sana na mambo ya kiustaa.
Yeah, mambo ya kistaa yanapitiana kabisa na ni vigumu sana na ukiwa kwenye kipindi cha masomo kwa sababu utakuwa unawaza mambo mawili, masomo, fashion, yani ndio hivyo vitu vinakuwa vingi kichwani.
Ya. Labda wazazi wako wamekuchukuliaje moja kwa moja wewe kuingia kwenye mambo ya fashion?
Hakuna mzazi mwenye anaweza kukubali mtoto wake aache kusoma kwa sababu ya mambo ya kushikashika picha. Anasemaga kweli mama, lakini ni mama yako utamfanyaje? Ni hivyo, na mimi ni fani yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Yaani picha ni kitu ambacho nakipenda sana.
Kwa labda ni maneno gani ambayo unakwenda kumfariji mama aweze kujisikia ya kuwa mwanangu bado yupo, hajaharibika chochote kile, alafu akakusapoti akakunyamazia kwa hilo, maneno gani ambayo unakwenda kuyatumia?
Tamwambia, namwambiaga tu nitasoma mama, wewe nitasoma kila siku ni hivyo tu. Ndo naanza obe mwana unasahau wazazi, ndio hivyo. Akosagi misukosuko. Na sisi wa kike tuna matatizo sana kwa wazazi, bora nyewe wa kiume.
Kwa labda ningehitaji kufahamu kitu kimoja. Hivi unaweza ukafurahia kumchukiza mama yako eza kumfurahisha?
Siwezi nikafurahi kumchukiza mamangu.
Labda furaha yake kwako iko wapi eza ikoje?
Furaha yake kwangu ni amani kwa sababu mimi nimekuzwa na mamangu mwenyewe, sikukuzwa na babangu, babangu ashagafariki.
Ya, labda huoni kama unamfikisha kwenye wakati mgumu pindi pale unapomkatalia maamuzi yake, anakuambia chambo kama na hayo base sana shule. Huoni swala hilo labda ni gumu sana kwake?
Yaani yeye akataagi, anasemaga tu usiache kusoma. Yaani usichelewe shule kwa sababu ya picha, hapana. Siku ya usomi ndio naenda kushika picha. Sio eti mama aseme, asemagi sana, so hivyo.
Ya, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia wajanja wanafanya ku like, ku comment na kusubscribe pale ili wa kwanza kabisa kupata video zetu kwa wakati. Na hapa ni Fatia ambao ni Nandi OG mwenyewe. Amesema ya kuwa yeye masuala ya fashion model ndio ya kwake, yani yeye hapo ni model na bado ni single. Kama nilivyokuambia, kosea vyote usikosee kuoa, bado single, binti mzuri sana kwa nasi mwanzo mwisho. Beyond TV tupo pale kukuletea mabinti ambao wametoka, ambao wamejazika. Kwa hiyo nitakuomba tu zidi kutembelea chaneli yetu kupata mambo konki zaidi sana. Kwa hiyo nikihitaji kufahamu kitu kimoja ambao ni Nandi OG. Nafahamu kabisa hapa kwetu nyumbani yupo Nandi mwingine ambao anajiita Nandi wa Kempu. Labda wewe na huyo Nandi wa Kempu tofauti upo wapi?
Sioni tofauti. Tupo sawa tu. Labda kuna vingine ananishinda lakini mimi naona tupo sawa.
Labda kati ya wewe Nandi OG na Nandi wa Kempu, nani alianza kutumia jina hilo?
Mimi jina hili nilianza toka zamani, toka ningali somo la sita la kitoto. Kama alianza kwa sababu mimi naye yani tunajuana ni huu mwaka sana.
Zamani nilikuwa namuita jina lake halisi. Na huu mwaka ndo nanisikia sikia hivyo hivyo kama wewe.
Kama tunavyofahamu kabisa, Nandy wa Camp ni mtu ambaye anatoka sana, unakuta yupo Camp, mara yupo Dar es Salaam, yupo wapi. Labda kwa mambo kama na hayo, wewe kama wewe na umejibezi.